Mgombea urais wa muungano wa Azimio One Kenya Raila Odinga sasa anaitaka tume ya uchaguzi nchini kuwahusisha wadau wote kujadili maandalizi ya uchaguzi mkuu. Raila akiitaka IEBC kuhakikisha uwazi wa uchaguzi na kulindwa kwa sajili ya wapiga kura inayokaguliwa kwa sasa. Brenda Wanga anaarifu zaidi.
Safari yake ya kuingia debeni sasa ikiwa shwari, Raila Odinga ana ombi kwa tume ya uchaguzi akiitaka kuhakikisha kuwa uchaguzi mkuu utakaofanyika Agosti 9 utakuwa wa huru na haki.
We would like to see a free and fair electoral process. We want this exercise to be done also in a free manner.
Wewe unatingika sana brother.
We want Kenyans to be able on the 9th of August to freely express their will, to speak clearly that this is what the Kenyans want.
Wewe unatingika sana brother. Ama uende chini tu. Nenda tu chini kabisa.
Ili kuhakikisha hili, Raila anaitaka IEBC kuangazia kwa makini mambo 9 taifa linapojiandaa kwa kura kuu. Matakwa haya yakijumuisha utambulisho wa wapiga kura kwa njia ya elektroniki pamoja na utoaji matokeo, uhalali wa sajili ya wapiga kura, ukaguzi wa sajili ya wapiga kura, pendekezo la kubadili sheria za uchaguzi na uajiri wa maafisa wa uchaguzi. Uhalali wa sajili ya wapiga kura ukisalia swala kuu kwa mrengo huu wa Azimio.
Is the preliminary report by the audit firm ready? If so, what are the preliminary findings? 2, when is the draft final report of audits of register of voters expected?
Fauka ya hayo, Azimio One Kenya pia inaitaka tume ya IEBC kuzungumzia masuala ya uchapishaji karatasi za uchaguzi, mkataba kati ya tume hiyo na kampuni ya Smartmatic ambayo tume hiyo imepata huduma kadhaa za uchaguzi, masuala ya teknolojia na ushirikiano na wadau.
When does the Commission intend to carry out timely end-to-end testing of election technology?
IEBC nayo ikimhakikishia Raila na umma kwa ujumla kuwa hakuna haja ya kubabaika kwani mipango yote iko imara.
All the issues you have raised have been addressed by the Commission, and we are where we are supposed to be in terms of our election timeline. So I don't want Kenyans to get worried. The Commission is focused.
Brenda Wanga, Runinga ya Citizen, Nairobi.